Kwa nini mimi ni nafaa kwenye nafasi ya makamu wa rais? Nafahamu kwamba makamu wa rais ni msaidizi wa rais kwenye nafasi yake, rais kama kiongozi mkuu wa taasisi ama klabu yetu. Kwa mimi kama makamu, mbali na kuwa msaidizi wa rais, lakini nafahamu ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango kama nikiweza kuchaguliwa kushika nafasi hiyo. Nafaa kwa sababu gani? Jana tumeweza kusikia mgombea pekee wa nafasi ya urais akiweza kunadi sera zake mbalimbali na zimeweza kutembea kwa siku nzima. Mojawapo ya sera hizo ni kuweza kuendeleza miundombinu ya klabu. Uwanja wetu wa Kaunda hapa nje, kuna uwanja wa Kigamboni na miradi mingine aliyoisema kama marekebisho ya klabu na kuendeleza training center ya Kigamboni. Lakini niweze kusema kwamba mimi kwa taaluma yangu ya kama mtaalamu kwenye tasnia ya ujenzi ndiye msaidizi ambaye ninatosha kwa nafasi hii, kwa maana ya uwezo, uzoefu wa kufanya kazi kwenye miradi ya ujenzi. Na kwa mfano tu kwenye tathmini ya mwaka jana ya mradi wetu wa Kigamboni, ambapo kwa sasa umefikia hatua kwamba tumeshampata mzabuni. Kwa sio mradi ambao unaanza upya, mradi ambao unaendelea. Tumefanya mchakato wa kufanya ubunifu wa michoro, tumeandaa bills of quantities, tumeweza kufanya kutangaza tenda, wakandarasi wameomba, tumefanya tathmini ya wakandarasi na tumempata mshindi. Yupo, hajatangazwa kwa sababu tulikuwa kwenye mchakato wa majadiliano naye. Kwa hiyo sio mradi mpya kabisa. Kwa hiyo inawezekana kwamba uongozi wa kuja madarakani una nafasi kubwa zaidi ambao mwingi ni mchango wetu na mimi nikiwemo katika kuanzisha. Lakini la pili, marekebisho ya klabu yetu hapa Jangwani, moja kati ya vipaumbele vyake. Kwa nini mimi ni msaidizi ambaye nafaa nafasi hilo? Wote tunafahamu kwamba katika mahusiano ambayo tunayo na mzalishaji wa kiti za klabu yetu kwa mwaka huu, ukarabati wa jengo la klabu ni mojawapo ya sehemu ya mkataba, kwamba wanaozalisha jezi kwa msimu huu wanatakiwa kitako la mkataba kufanya ukarabati wa jengo letu. Kwa mimi naamini kwa kushirikiana naye tunaweza kusimamia ili iweze kutokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tayari kinaweza kufanyika. Lakini kadhalika na ujenzi wa uwanja wetu wa Kaunda, kwa kusema kwamba unaweza kubeba watu 20,000. Lakini kadhalika eneo lingine ambalo wamelitaja jana ni mabadiliko ya muundo wa klabu yetu. Wote tunafahamu kwamba tumepitisha katiba ambayo inaruhusu kwenda kwenye mfumo mpya au inataka klabu iingie kwenye mfumo mpya wa uendeshaji. Kwa hiyo katiba kama katiba inahitaji viongozi ambao wanafahamu hitaji la sasa la klabu yetu, kwa maana kwenda kwenye mpira mpya wa kisasa na uchumi ambao utaifanya klabu iweze kujitegemea. Kwa hiyo mimi kama Suma Mwaitenda naamini nafaa kwenye eneo hili, kwa maana ya kusimamia sasa ile katiba tuliyopitisha iweze kufanya kazi, kwamba tuweze sasa kutengeneza kampuni. Ndio katiba inavyosema kwamba klabu ya Yanga, uongozi na kamati ya utendaji itatengeneza kampuni na wawekezaji wasiopungua 4. Kwa hiyo mimi naamini ninaweza kuwa mshirika mzuri wa kulisimamia hili, pamoja na masuala ya kuongeza usajili wa wanachama, kuongeza usajili wa wapenzi na mashabiki, sababu ndio eneo langu la hamasa. Lakini kadhalika kuweza kusaidia kuboresha mpira. Maana hii ni klabu ya mpira, na kama klabu ya mpira ni kwamba malengo yake ni kuleta ushindi na furaha kwa wanachama, kwa timu zetu zote, kwa maana timu kubwa na timu za vijana pamoja na timu ya wanawake. Nikiri kwamba hatujaweza kuchukua mataji kwa timu za vijana na wanawake, lakini naamini zinaweza kusukwa upya zikaweza kuleta furaha kwa wanajangwani. Na nikiwa kama mwenyekiti wa timu ya wanawake kwa sasa hivi, kwa mara ya kwanza tumeweza kuwafunga watani wetu katika msimu huu, ambapo tumekuwa wateja wao kwa miaka 4, lakini kwa jitihada, kushirikiana na benchi la ufundi na sisi wote na kamati ya utendaji tumeweza kubadilisha huo upepo na sasa hivi tunaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba ninaweza kuwa msaada kwa rais ajaye. Na mimi kama mimi sichagui mtu wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo rais yote ambaye atashinda au atachaguliwa na wananchi, naamini watu wamemwamini, ana uwezo, na mimi ninawajibika kufanya naye kazi. Kwa ukiwa kama mwana Yanga huwezi kusema kwamba mimi huyu ananifaa, huyu hawezi au huyu simtaki. Huna hilo, yani hupashi kufanya hivyo. Au mimi kama mimi siwezi kusema kwamba nina chaguo la mtu wa kufanya naye kazi. Kwa wajumbe ambao wananchi watawachagua siku ya Jumamosi wa kamati ya utendaji, niko tayari kufanya nao kazi wote. Rais ambaye atachaguliwa na wananchi siku ya Jumamosi ndiye rais wetu, na mimi nitakuwa makamu wake. Kwa hiyo nitampa ushirikiano wangu.
Na mipango na maono ambayo ninayo, naamini tukaa mezani kwa pamoja tutaweza kuifanikisha. Sasa kwa nini nimeamua kugombea mimi kama mimi? Kuna mambo ambayo sasa hivi yako kama changamoto kwenye klabu yetu. La kwanza ni sehemu ya uchumi na uwekezaji wa klabu yetu. Kwa maana tunakwenda kwenye soko la kisasa ambalo linahitaji pesa. Hakuna mtu anaweza kukataa hili. Pesa kwa maana ya kusajili, pesa kwa maana ya kuendeleza miundombinu ya klabu, pesa kwa maana ya kujenga image au taswira bora kabisa ambayo italeta ushindani. La pili ni wanachama na fan base. Sisi wananchi tunajivunia kwamba tuna watu, kama kauli mbiu ya wiki ya mwananchi ya mwaka jana kwamba sisi tuna watu, na ni kweli ni klabu ambayo ina watu, kwamba ukigawanya Tanzania labda katikati ni watu wako milengo miwili. Kwa hiyo hawa watu wako wapi? Kwa sisi kama viongozi ambao tunaomba dhamana ya kuchaguliwa, tuna jukumu la kuwatafuta waliko na kufanya hamasa na ushawishi. Kwanza wajiunge wao wanachama kwa kukata ile kadi ya wanachama na kulipia shilingi 31,000 na ada ya mwaka, kwamba waone sababu wanaweza kufanya. Lakini la pili, ambao bado hatujaenda kwenye phase ya pili au ngazi ya pili ya kwenye mchakato wa kusajili wanachama, usajili wapenzi. Na hawa ndio wengi. Kuna mwingine anasema bwana, mimi sitaki kwenda kupiga kura, sitaki kuwa mwanachama, lakini naipenda Yanga. Napenda nikivaa jezi ya njano naona fahari, napenda niwe mshabiki, napenda nikimwona labda mchezaji anatetema au namna hii na ile. Kwa hiyo hawa ndio wengi, tunawafikiaje? Kwamba mimi mbali tu kwamba namgombea mwanamke, sigombei au siombe watu wanichague sababu mimi ni mwanamke. La hasha. Watu wamuona CV yangu, wasikilize sera zangu, wanichague kwa sababu nina uwezo na uzoefu. Lakini sio swala kwamba jenda au hapana. Kwa mimi nawaasa wapenzi na wanachama wetu wapime uwezo wangu na wachague kulingana na uwezo na ajenda zangu. Lakini la tatu ni eneo la mpira wenyewe. Sasa hivi tunafahamu kwamba kuendea mpira wa kisasa ni kwamba lazima kuwe na maendeleo ya mpira. Na hii changamoto ipo, na hata ukiangalia kwa mfano timu za vijana, ukisema uhitaji timu ya vijana hakuna, kwa sababu hakuna uendelezaji. Kwa mimi naamini katika kukuza vipaji kwa timu zetu zote ili kuwa na maendeleo ya mpira. La pili, kuweza kufanya usajili ambao utaweza kuleta timu yenye ushindani. Ili ndio kubwa. Na la tatu, kuwa na mipango mikakati ya kuweza kujenga kikosi imara. Kwa sababu kusajili kikosi imara ni moja, lakini kujenga kiwe imara na cha kuwa na ushindani ni swala lingine kabisa. Lakini la mwisho kabisa katika kuweza kulinda image ya klabu yetu na brand ni kulinda katiba. Katiba ndiyo roho ya taasisi, ndiyo mwongozo wa kuendesha taasisi. Kwa kiongozi yote ambaye anaomba ridhaa ya wanachama ni lazima awe tayari kulinda na kuitetea katiba yetu. Wote mnaliona bango ambalo liko nyuma yangu. Linasema Yanga 2030. Namaanisha nini? Mimi kama Suma Mwaitenda, mbali na kwa nini nagombea, mbali na kwamba mimi ni nani, mbali na kwamba vitu ambavyo nimefanya kwenye klabu yangu kwa muda ambao nimekuwa kiongozi, lakini kama nitachaguliwa na kuaminiwa na wanachama siku ya Jumamosi, maono ambayo unaiona kwa Yanga ya miaka 8 ijayo kuanzia 2022 mwaka huu, ili kuwa klabu ya kisasa, klabu yenye mafanikio, mbali na makombe, kwa sababu ukisema makombe tayari sasa hivi tunao makombe 28. Tulikuwa na 27, limeongezea mwaka huu taji la ngapi? La 28. Lakini klabu ina nini kwa maana ya uwekezaji, pesa zilizoko benki na masuala mengine ambayo itaifanya klabu iweze kujitegemea.